Jumuiya ya kikanda za Afrika Mashariki EAC na ile ya Kusini mwa Afrika SADC zinaanza mkutano wa leo huko jijini Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya jitihada za kutafuta mgogoro unaoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mkutano huo unakuja wakati ambapo machafuko yanaendelea nchini Kongo, huku pakiwa na hali ya kutoaminiana kwa kiasi kikubwa, sio tu miongoni mwa pande zinazohusika katika mapigano, lakini hata juu ya washirika wanaojaribu kusaidia kutatua mgogoro huo. Katika kuangazia matarajio ya mkutano huo wa EAC na SADC, nimezungumza na mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki Maina Karobia. Kwanza nikitaka kujua jumuiya hizi zina uwezo wa kutatua mzozo huu.
Namna ambavyo ya kusuluhisha vita kwenye nchi zote ambazo tunazijua, namna ya kwanza ni kuhakikisha kwamba political elite ama wanasiasa ama wale washikadau ambao wanajihusisha kwenye masuala ya kisiasa kwenye nchi wanafaa kuletwa kwenye meza, wote ambao ni wenye wanahusika na wenye ambao wanakidhiwa kwamba wanahusika waletwe kwenye meza ndo waweze kutatua mashida zao. Jambo la pili, kufanywa kitu inaitwa disarmament. Mimi natumai kwamba kongamano ambalo litakuwa kwenye Dar es Salaam la jumuiya hizi mbili za kusini na ya Afrika Mashariki zitaweza kukuwa na declaration ya kwamba group zote ama vikundi vyote viko DR Congo ziweze kunyang'anywa masilaha ya kivita ambavyo ziko nazo kwenye mikononi zao kabisa.
Lakini hili kweli linawezekana ikiwa kwamba vikundi hivi vina matakwa ambayo vinataka yaweze kuangaziwa kwanza?
Uongozi ambao una recogniziwa na nchi zote kwenye duniani ni uongozi wa serikali ambao umepigiwa kura na wananchi, civilian leadership. Lakini uongozi wa vikundi hata kwenye United Nations hauzingatiwi. Kwa hivyo mimi ile kitu ningetaka kusema ni kwamba vile vikundi vyote viletwe kwenye meza, shida zao zitatuliwe na vipewe declaration ya kwamba wataletwa kwenye serikali na wapeane silaha zenye vita kwenye serikali ya kisasa.
Na vilevile tukiangazia kuwa ibara ya 6 ya Jumuiya ya Afrika Mashariki inazungumzia usawa, kuishi kwa amani na vilevile kupatanisha wanachama kunapokuwa na migogoro kama hii. Sasa tangu tarehe 27 Januari kundi la M23 walipodhibiti mji wa Goma, hili halijaweza kufanikishwa licha ya Rwanda na DRC kuwa wanachama.
Kweli.
Hii inaashiria nini kuhusu kanuni ama sera za Jumuiya ya Afrika Mashariki katika kuwalinda wanachama wake? Ni dhaifu?
Vita kama hivi zinaharibu ushirikiano na umoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jumuiya ya Afrika Mashariki inafaa kutengeneza mikakati kuhakikisha kwamba kwenye ile standby force ambayo inakuanga inatengenezwa na jeshi zote za Afrika Mashariki, ile standby force inafaa kupewa nguvu, ndiposa kukitokea vita, ile standby force inaweza kudeployiwa kwenye ile nchi ambayo kuna vita. Inafaa pia kuchukuliwa vitu zinaitwa kama economic sanctions na military intervention kwenye ile nchi ndo vita ziache kutokea. Ukiangalia kama kwenye United Nations, unakuta kikundi ambayo inaleta vita kwenye nchi, United Nations inapea sanctions ama embargo. Kama unakuta viongozi wa vile vikundi ambavyo vinaleta vita, accounts zao zinakuwa frozen. Tungetaka standards kama zile ambavyo United Nations inachukulia viongozi wa vikundi ambavyo vinaleta vita, hata Jumuiya ya Afrika Mashariki iweze kuchukua ile procedures kwa vikundi ambavyo vinaleta vita na viongozi wao.
Naam, shukran sana Maina Karobia kwa taslifu hiyo murwa kabisa. Msikilizaji, huyo ni mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki akitueleza tu kuhusiana na mkutano wa leo huko jijini Dar es Salaam ambao utakuwa ukiangazia mgogoro unaoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na unatarajiwa kuendelea hadi siku ya Jumamosi. Kando na hayo ni kuwa katika gumzo hii leo mwenzangu Sammy Awami amezungumza na mbobezi wa masuala ya migogoro na usuluhishi Balozi Dr. Mohamed Omar Maundi. Sami alianza kwa kumuuliza kwa nini mgogoro huu wa Kongo umekuwa mgumu kuutatua.
Inakuwa ngumu kwa sababu wadau wameongezeka. Saa hizi tunavyozungumzia mgogoro wa Kongo, hatuzungumzie habari za Wakongo peke yao ndani ya Kongo, tunazungumzia na wadau wengine ambao mgogoro wa Kongo umehusisha nchi jirani, maslahi ya watu wengine nje ya Afrika. Sasa nachotaka kusema kuna wadau wengi katika mazingira ya matatizo ya Kongo. Sasa unapokuwa katika mazingira hayo, Unaanzaje? Mahali pa kuanzia, narudia tena, lazima iwe ndani ya Kongo yenyewe.
Sasa tutakuwa na mkutano wa SADC lakini na EAC kujaribu kuangalia njia za kutatua mgogoro huu unaoendelea. Wewe umeshiriki kwenye mazungumzo ya namna hii, kama ungekuwa kwenye jopo hili, labda hata kiongozi wa kuandaa ajenda ya mazungumzo haya, unadhani nini kingekuwa ajenda yako ya juu na ya muhimu kabisa, hasa ukiangalia kile kinachoendelea Kongo hivi sasa?
Mimi ukiniuliza ajenda ya kwanza, nataka niseme kwamba lazima usuluhishi wowote lizingatie Wakongo wanaunganishwa kwa namna gani kama taifa ili kuweza kushughulikia matatizo yao ya kimsingi, tofauti zao za kikabila, tofauti zao za kikanda, tofauti zao za kimikoa ambayo iko Kongo ndio mahali pa kuanzia. Sasa jirani wa Kongo wawasaidie watawala wa Kongo kulielewa hilo, na kama wanataka msaada, msaada wowote uwe kuwasaidia kuzungumza na Wakongo kama taifa, wasukuma waelewe umuhimu wa muunganiko wa taifa lao kwa manufaa ya nchi yao. Hiyo ndio ingekuwa ajenda yangu ya kwanza.
Lakini sasa tunaona tayari mapigano yameshahusika katika mgogoro huu. Unadhani kwa kiasi gani nguvu na kiasi gani mazungumzo vinaweza kusaidia kuhakikisha kwamba mzozo unaisha? Kuna kimoja ambacho kinapaswa kupewa kipaumbele kuliko kingine?
Falsafa au dhana ya utatuzi wa migogoro unasisitiza njia moja tu kuu ya utatuzi wa migogoro, mazungumzo. Sasa watu wanaweza kushika silaha kujaribu kutatua matatizo ya migogoro, lakini ikumbukwe kutumia silaha ni kutumia nguvu, na siujui mgogoro wowote duniani ambao umetatuliwa kwa kutumia nguvu, kwa sababu kutumia nguvu maana yake ni nini? Unaweza ukaenda vitani ukashinda vita, kwa maana kushinda vita umemshinda yule unayegombana naye, si ndio? Kwenye uwanja wa mapambano. Lakini ile kushinda vita haijatatua lile la msingi ambalo limewapeleka vitani. Umenielewa? Sasa kushinda vita sio utatuzi wa lile tatizo la msingi lililofanya mpigane.
Maanake inabidi mrudi mezani sasa mtatue hilo lililopeleka.
Sasa kwa hiyo ni kusukuma pande ambazo zina tofauti, kuzilazimisha sasa zikae kwenye meza. Utatuzi wa migogoro unahitaji hiyo, watu lazima wakae pamoja mezani waweze kuzungumza.
Sasa katika hali iliyopo hivi sasa, unadhani kitu gani angalau kikifikiwa kwenye mkutano huu basi itakuwa kama mafanikio makubwa na ya muhimu?
Moja ni matamshi ya viongozi. Ndimi ni kitu muhimu sana ambacho kinabidi kizingatiwe katika matamshi. Unapotamka maneno ambayo ndani yake mule kuna dharau, unapotamka maneno ambayo ndani yake mule kuna vitisho, unapozungumza maneno ambayo ndani yake kuna udhalilishaji, sasa hayo ni mafuta ya taa unayamwaga katika moto. Viongozi ndimi zao ziwe zinaelekea katika maelewano, katika kupata mwafaka, katika kusameheana na katika kusaidiana kwa njia ile ambayo itasaidia nchi zetu kuweza kujiletea maendeleo kutokana na juhudi za pamoja.
Sasa kuna vitu gani ambavyo wewe ukiviangalia kama mtaalamu wa usuluhishi wa migogoro, unaviangalia unasema hivi vingeweza kufanikiwa kufikiwa kwa urahisi tu, lakini ni kama vile vinapuuzwa au havionekani, ambavyo vingeweza kusaidia angalau kusogeza mbele kufanikiwa kwa mazungumzo haya?
Majirani wa Kongo kwa upande wa mashariki, ambayo ndio jumuiya ya ushirikiano wa Afrika Mashariki, na majirani wa Kongo kwa upande wa kusini, ambayo ndio chini katika mfumo wa jumuiya ya uchumi ya kusini mwa Afrika. Hawa wametambua matatizo ya Kongo na msaada wao wa kwanza ambao umetolewa ulikuwa ni msaada wa kuwasaidia mazungumzo au kutoa mawazo ya Wakongo kukaa katika meza na kutatua matatizo yao. Huo ndio ulikuwa msaada wao wa kwanza. Lakini ilipoonekana kwamba hili halisikilizwi na Wakongo, ikafika mahali Wakongo wamegawanyika katika vikundi vikundi, wameshika silaha kugombana na serikali yao. Nchi hizi za kikanda, iwe juu za kusini mwa Afrika au Afrika Mashariki, wakachukua hatua ya kwanza kuwasaidia kusimamisha haya mapambano ya kivita. Ndio maana wamepeleka vikosi Afrika Mashariki imepeleka kikosi pale, na kusini mwa Afrika wamepeleka kikosi. Madhumuni sio kwenda kuchochea vita au kusaidia upande mmoja ili vita ipiganwe mmoja apate ushindi. Ilikuwa ni kwenda kuwasaidia kusimamisha vita ili watu warudi katika meza ya mazungumzo. Kwa hiyo nasema kinachotakiwa, ile hatua ya kwanza ya kuwasaidia kufanya mazungumzo ile ndio muhimu, kwa sababu nasema mimi hiyo ndio ni ufumbuzi pekee utakaoisaidia Kongo kutoka katika matatizo yaliyopo. Lakini lingine, Wakongo sasa watakapotaka msaada kwamba oh, tumeshashika silaha tunapigana sasa, hatuwezi kukaa Katika mazungumzo, yani kama ile mazingira ya kawaida tu, mimi na wewe tukikamatana, bwana Hawami, tunavutana, tunapigana mangumi, watu wengine watashangilia wakingojea mmoja ashinde baina yetu, sio? Lakini watu wenye busara watatukimbilia, watatutenganisha, watasema nyinyi nini?
Ataingia katikati hapo.
Ehe, kitu gani? Sasa wakitusimamisha, hata yule mnyonge ambaye kidhahiri kwamba angeshindwa katika kupigana, naye atajitapa, sema wewe shukuru sana hao wamenikamata, vinginevyo ningekumaliza mimi na nini na nini, umenielewa? Sasa hii ndio inayotakiwa kufanywa. Hizi kanda hizi, majirani wa Kongo waje katika Kongo katika kuwasaidia katika ngazi ya mazungumzo, lakini inaposhirikana kwamba wako katika ngazi ya mapigano, wawasaidie katika mazingira ya kusimamisha mapigano kuliko zaidi kuchochea kwamba mkichukua pande nyinyi mnawasaidia hawa kuwapa silaha au nyinyi mnasaidia hawa kupeleka vikosi ili wapigane zaidi. Sasa hiyo nadhani haitawasaidia.
Naam, ni Dr. Mohamed Omar Maundi kama alivyozungumza na mwenzangu Samia Wami.